Ruto leo hii kuuza jina yako ni kama kuuza nguruwe Saudi Arabia. Bunge hoye, bunge power. Power. Hii mtu ambaye anaitwa Zakayo ananyanyasa Wakenya na hakuna faida yenye analetea Wakenya. Na tunataka kumwambia Bwana Ruto, Ruto jaribu kukuwa na roho ya watu, wacha kunyanyasa Wakenya ili wewe usafiri kwa vitu zenye hazileti faida. Wakosoa Bwana Ruto kwa ile kitu yenye alisema jana. Bunge hoye! Bunge power! Power. Leo tuko hapa kukosoa Bwana Ruto kwa ile kitu yenye alisema jana, eti yeye si mlevi. Ruto, heri mlevi kushinda jangili. Wewe jana ulisema ati wewe si mlevi ndio maana unapandisha tax. Hata tulikuwa na mlevi hapa hakutupandishia tax hivyo. Na nataka niwasomee kitu moja hapa leo, msikie vile pesa ya Kenya inatumika vibaya na mtu ambaye anaitwa Zakayo William Ruto. Na tumbembelezi tunamwambia kuna kitu hapa ambayo imeandika kwa Star. The National Treasury allocated William Ruto cash 700 million for foreign trips in the financial year beginning July tarehe 1. However, Ruto demanded and additional cash 1.3 billion, rising for the figure to 2 billion pending parliament approval. It was recently established that the executive office of the president in the period through January spent cash 9.09 billion. Bunge hoi! Bunge power! Power. Hii mtu ambaye anaitwa Zakayo ananyanyasa Wakenya na hakuna faida yenye analetea Wakenya. Na tunataka kumwambia Bwana Ruto, Ruto jaribu kukuwa na roho ya watu, wacha kunyanyasa Wakenya ili wewe usafiri kwa vitu zenye hazileti faida. Wacha kunyanyasa Wakenya hivyo Mr. Ruto. Ruto leo hii kuuza jina yako ni kama kuuza nguruwe Saudi Arabia. Bunge hoi! Bunge leo, Ruto leo hii mtu akisikia tu jina yako ati unaitwa Ruto president, inanukia tu Wakenya matumbo ya nguruwe. Bunge hoi! Bunge hoi! Ruto, the fact umenyanyasa Wakenya na umenyanyasa Wakenya sana. Tunataka kuambia Bwana Ruto, jaribu kukuwa na roho ya watu, jaribu kukuwa na roho ya utu. Umenyanyasa Wakenya sana, tunaumia. Wakenya wana kazi, Wakenya wana ajira. Sasa hii nasikia mnang'ang'ania Maina Njenga. Bunge hoi! Kama unang'ang'ania Maina Njenga ati ili mkuwe kingpin wa Wakikuyu. Na kuna mascandals wengi ambao wako kwa serikali yenu. Some people like Baraza, some people like Aisha Juma. Hao ndio mauaji tupu hapa Kenya. Bunge hoi! Na mbona hao hawakosei, hamuwashiki wapelekwe kwa DCI? So tunataka kuambia Bwana Ruto, tumechoka na nyinyi na hii serikali yenu ya kulazimisha watu. Punda imechoka. Bunge.